In case kwenye soka tunasema haijalishi unakuwa katika wakati gani wa usajili. Yaani usajili na depend na matakwa. Matakwa ya mwalimu, matakwa ya bodi, sometimes pia na wanachama pia inaweza kawa ni moja kati ya sababu. Lakini kwenye soka la Tanzania, licha ya utani ambao tunao kwa muda mrefu, lakini kitu ambacho kinakuja kuleta saga nyingi kwenye usajili mara nyingi ni aina ya soka tulilonalo. Mfano naweza nikakutolea kama hivyo ulivyosema Israel Mwenda kwa sasa kutoka huku kuja huku, Chama kutoka huku kuja huku, ya yote hii no, yani picha ambayo inajitokeza hapa kwa macho ya nje ya watu ambao ni wa kawaida, mnaweza mkasema kwamba ni yani kama aina ya ukomoaji, lakini no, unajua paka huyu anatoka huku anaenda huku, kuna vitu lazima watu wakawe wanaelewa. Kuna maslahi, kuna matakwa binafsi kama hivyo ya mchezaji na mambo kama kadha wa kadha. Pia hata kocha kutoka timu moja kwenda timu nyingine, licha ya upinzani mlionao, si dhambi. Leo hii tunaongelea kina El Shenawy walikuwa Zamalek, leo hii wako Al Ahly, wakina Elneny walishatoka Zamalek kaenda Al Ahly akaenda Arsenal. Ni aina tu ya sajili za walimu, matakwa na influence tu za wachezaji wenyewe, matakwa yao hupendezwa. Sometimes kucheza vilabu vyote viwili ana feel pleasure, yani anaona kwamba ni moja kati ya profile, anatengeneza profile yake katika soka. So hizi saga pia tukizileta nje ya pazia ndo tutaanza sasa kuongelea kwamba kuna ukomoaji, kuna watu wataanza kusema kwamba kuna upendeleo, yani watu hivyo. So unajua ni mambo mengi sana nje ya pazia, lakini in case of soccer inakuwa hivyo.
Okay, sawa. Kwa upande wa Patrick hakukuwa tetesi na haikufahamika, yani jambo limekuja tu, lakini kinachoendelea hivi sasa ni kama nguvu imehamishiwa kwa beki wakati wa Coastal Union na si mwingine ni Lameck Lawi. Unaiona nafasi ya Lameck Lawi pale Young Africa?
Nafasi ipo. Nafasi ipo, yani kwa sajili ambazo nadhani mpaka sasa iliyotoka kutangazwa na hii ambayo inanyemelewa, nadhani Yanga wako sawa. Nadhani nyote mmeona mechi za nyuma Yanga alivyosafa, majeraha, akikosekana ya Ukwasi basi mtamuona anachezeshwa mchezaji ambaye ni tofauti na ile nafasi ambayo mnajua Kwasi angeperform vizuri zaidi. Leo hii anakuja Israel Mwenda, moja kati ya maingizo ambayo wangu mimi ni perfect. Yani nasema watakuwa wameenda kutibu lile tatizo ambalo pengine lingejitokeza tena, mbadala unakuwepo, lakini inabaki tu matumizi kwamba mchezaji fulani na fulani na fulani na tafanya rotation gani ni watumie wote, au nitafanyaje nimtumie mmoja wakati mwingine na yuko nje as fit, nikija kumwanzisha kikosi cha kwanza atanipa hata kama sio 100% ya ile, lakini niwe na mbadala mzuri. Lameck Lawi sina shaka ni mchezaji mzuri, bado anakuwa, bado umri unamsupport, miaka 19 20, ana performance nzuri, mwendelezo mzuri, lakini moja ya kitu ambacho inabidi tuelewe ni kwamba kwenye timu kuna kitu tunasema squad development. Yani squad development ni namna ya kukikuza kikosi chako hasa kwa aina ambayo tunasema unaweza ukarisisha. Anakuja Lawi, anaweza akacheza beki wa kati, anacheza beki wa pembeni, mbavu zote mbili, lakini je, anaenda kukutana na nani? Lazima hilo tukawa tunajua, anaenda kukutana na Baka, anaenda kukutana na Job, anaenda kukutana na Mwamnyeto, anajifunza bado. Tusishangae akakaa nje almost a season, msimu mzima ukaisha au misimu miwili ikaisha asicheze, endapo deal ikawa success. Lakini hiyo ni moja kati ya mipango ambayo tunajua tunakuza. Alikuwepo Fondo, alikuwepo Baka Inonga. Leo hii hayupo Inonga, lakini before kuja Fondo alikuwepo Babu ambaye yupo saizi Dodoma Jiji. Bwana Sambare nimemsahau kidogo, lakini na Onyango, yes, Onyango ulikuwa ni mbadala ambao Fondo ilibidi asubiri sometimes kwa sababu ya nini? Partnership, nitengeneze partnership na mwenzangu ili hali mimi nakuwa niko nje. As kama ikatokea mwenzangu hayupo, yule mbadala wanaosubiri hayupo, mimi naweza nikakaa nafasi nikafiti, even though sio 100%, lakini kwa usajili ambao Yanga anaendelea kufanya, nadhani anarudi kule katika sehemu ambayo sasa wengi macho yao yalikuwa yanaangalia. Tunajaribu kulisisha na kuendeleza kikosi pale ambapo ikija kujitokeza leo hii kama Simba mchezaji mmoja majeruhi, si story, unaona.
Fulani anaweza leo Ngoma kaumia, unamuona Kajefa, namuona Fernandez wanacheza. Akiumia huku Yanga Aucho, akiumia Aziz, inabaki kwamba inakuwaje? So mapengo ambayo unatakiwa watu wengine waje ndio haya ambayo tunayatengeneza leo.
Okay, sawa. Tuzungumzie nafasi ya Kibwana Shomari. Baada ya ujio wa Otora Kwasi alisema kazini kwake kuna kazi. Na hivi leo hivyo baada ya majeraha ya hapa na pale ya Kwasi tulitegemea kwa kiasi kikubwa angepewa nafasi nani? Kibwana Shomari, lakini haijaweza kuwa hivyo, badala yake ameletwa beki mwingine kwa nafasi ile ile. Vipi? Unaiona wapi nafasi ya Kibwana Shomari katika klabu ya Young Africa?
Nadhani mpaka saizi tushajua yani kuja kwa huyu na uwepo wa huyu, kwa sababu huyu alikuwepo akaletewa mbadala, mbadala ukampiku. Leo hii katika namba ile ile analetewa tena mbadala. Tayari inaonyesha kwamba uhitajikaji wake wewe, yani mahitaji yake yeye katika club ni nonsense. Yani ibaki tu kwamba waumie wote sasa ndio yeye acheze, lakini hii inaleta picha kwamba tayari yeye si mali endelevu tena Young Africans. Kwa sababu gani nakwambia? Kuna mchezaji akiumia, yani kuna sometimes sio tu kuumia, kuna sometimes kuna mchezaji asipokuwepo kwenye squad, sabu inayokuwa nje inakuwa inatazamiwa makubwa zaidi kuliko hata ambaye alikuwepo. Tumeangalia hapa michezo kadhaa tu, Boka hayupo, lakini Kibabage unaona anasimama, yani kwa 100% Kibabage anacheza, even though atoi ile full performance ambayo tunaionaga kwa Boka, yani ile aina ya performance na form ambayo tunaiona kwa Boka sawa, hatupi, lakini kuna ile kitu tunasema space coverage yake katika position imekuwa ni very very good, yani iko safi. Hichi ndio kitu ambacho kinakuja nikimwangalia Israel Mwenda, Kibwana Shomari na Kwasi Atola. Hichi ni kitu ambacho tayari kwangu mimi moyoni mwangu nasema tafuta pa kwenda, yani hapa tayari anaanza kupewa la kufikiria. Tusishangae leo hii tumeona leo katambulishwa Mwenda, lakini kesho kesho kutwa tukashangaa mkono wa kwaheri kwa Kibwana Shomari, even though ni kwamba tunajua kuna kuwaga na mpishano, pengine yeye huko anaweza asitoe kitu ambacho Yanga wanakitaka, pengine atakapokwenda au hapa hapa alipo akamuonyesha zaidi mwalimu kitu kipi ni kikubwa na anachokihitaji. Sina shaka kwamba mwalimu ndo katoa chance ya usajili huu. Sina shaka kama ni board, lakini kwangu mimi hili naweza kusema kwamba tayari nafasi.
Okay, asante.